Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa ya leo bwana, inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba watu wamelalamika sana. Kuna watu wamelalamika na pia vile vile kuna watu wameshangilia kwa vitu ambavyo vimetokea. Ni kwamba mambo bwana yamekuwa ni mazito kweli kweli. Mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Yaani hii ni kwamba kila nikiangalia mpaka nasikitika kidogo kwa kitu ambacho kimetokea. So ni kitu ambacho kiukweli kimeshtua watu wengi na hawajajua kwamba nini hasa kimetokea. Lakini hizi tunzo ikumbukwe tu, ni moja kati ya tunzo ambazo watu walikuwa wanazilalamikia sana, kwamba ni tunzo ambazo watu wanalipia kwa ajili ya kuchukua ubingwa au kuondoka na tunzo hizo kwa ajili ya promotion. Ni moja kati ya tunzo hata Alikiba mwenyewe alishawahi kulalamika kwamba ni tunzo ambazo hazina tena ile potential ambayo ilikuwa nayo hapo zamani au ile influence kuhusiana na tunzo ambazo zinaheshimika hapa Afrika. Hizi hapa ni Afrima Awards, nazungumzia zile tunzo za Afrima kwa mwaka huu hapa 2021, ambapo ni tunzo ambazo zinashirikisha wasanii bora ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu wa 2021 kwa upande huu hapa wa Afrika. Sasa kwa namna moja au nyingine ni kwamba wametoa nominees, yani contestants, majina ya watu ambao watakuja kushindania tunzo hizi. Bwana, na moja kwa moja ni kwamba tumejua kwamba ni wasanii gani wamepata nafasi hiyo. Sasa kwa upande wa Tanzania ni kwamba kuna wasanii takriban 11 wamechaguliwa kuwania tunzo hizo za Afrima, ambapo page nyingi sasa siku hii ya leo zimetangaza kuhusiana na hiyo issue, ambapo wameandika kwamba bwana, wa Tanzania 11 wakiwemo wasanii wa muziki, waongozaji wa video yani madirector wa muziki na watayarishaji yani maproducer, wamechaguliwa kuwania tunzo za Afrima kwa mwaka 2021. Tunzo hizo kubwa zinafanyika mwaka huu hapa barani Afrika, yani kila mwaka. Ni kwamba majina hayo ya Watanzania waliochaguliwa katika vipengele tofauti tofauti ni pamoja na Diamond Platnumz akiongoza kutajwa katika vipengele vingi zaidi. Watanzania waliochaguliwa wengine kwenye tunzo hizo ni pamoja na Official Zuchu, Official Alikiba, Ange Nyigu, Director Kenny, Kimamba on the Beats, bila kumsahau Rosa Ree, Mario TZ, Nandy, Estukizi na Rayvanny. So ni kwamba nilitaka nikusomee pia kategori ambazo wamewekwa bawa wasanii katika tunzo hizi, lakini nitaka tu nikukumbushe kwamba watu bwana wamelalamika kutokana na kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy, ukizingatia kwamba kwa mwaka huu hapa amedondosha ngoma takriban 11, kuto kupewa nafasi au kuto kupewa nomination katika tunzo hizi. So nitakusomea pia maoni ya watu kuhusiana na mtazamo wao kuhusiana na hii issue ambayo imetokea. Sasa kwa sasa hivi hapa nitaka nikusomee tu nomination ambao nominees ambao wamepewa nafasi ya kushindaniwa au kushindana au kushindania tunzo hizi hapa za Afrima kwa upande huu hapa wa Afrika kwa mwaka huu hapa 2021. Katika kategori au kipengele cha Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka, yuko Burna Boy kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutoka Congo, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Wizkid kutoka Nigeria, Aya Nakamura kutoka Ufaransa, yani Mali, kutoka Mali kule, sio Ufaransa, ni Mali. Huyu hapa kuna mwingine anaitwa El Grante kutoka Morocco. Kuna mtu mwingine anaitwa TC kutoka Cameroon na Dadju kutoka Congo. Katika kategori ya Best Male East Africa, yani mshindani bora au msanii bora wa kutoka Afrika Mashariki, yani msanii bora wa kiume kutoka Afrika Mashariki. Hapa kuna Eddie Kenzo kutoka Uganda, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Ali Kiba kutoka Tanzania, The Ben kutoka Rwanda, Khaligraph Jones kutoka Kenya, Gildo Kosa kutoka Ethiopia, Otile Brown kutoka Kenya na Meddy kutoka Rwanda. Best Female East Africa, hapa kuna Nadia Makumi kutoka Kenya, Vinka Uganda kutoka Zuchu kutoka Tanzania, Nandy kutoka Tanzania, Sheebah Karungi kutoka Uganda, Nakita Kirei kutoka Kenya, Tanasha Donna kutoka Kenya na Knowless Butera kutoka Rwanda. Hao ni wasanii, hiyo ni nomination ya msanii bora wa kike wa Afrika Mashariki. Lakini pia vile vile kuna Afrima Video of the Year, yani video bora ya mwaka. Video bora ya mwaka bwana, hapa kuna Flavour, Diamond Platnumz na Fally Ipupa huyu hapa ni Burna, TC The Thames, kuna Teni Haso, kuna MZ, Huyu hapa ni Baddest Boss, kuna Zuchu Sukari, kuna Rayvanny na Inos B Kelebe, Rema Bounce na pia vile vile Wizkid featuring Tems, nyimbo ya Essence. Hizo ndo video ambazo zimeshindanishwa katika kategori ya Afrima video bora ya mwaka. Aha. Kuna Music Producer of the Year. Tunazungumzia ni msanii producer bora, yani mtayarishaji bora wa mziki katika mwaka huu hapa 2021. Hapa bwana kuna Kimambo, hapa wamekosea, wameandika Kimamba kutoka Tanzania. Kuna P Prime Nigeria, Estokizi kutoka Tanzania, kuna Sala Tyler kutoka Cameroon, kuna Jazz Q kutoka South Africa, DJ Maphorisa kutoka South Africa, Richie Mensa kutoka Ghana. Pia vile vile kuna Poco Lee kutoka Nigeria. Hapa sasa ni Best African Dancer, yani mchezaji bora, yani dancer bora wa mwaka kutoka Afrika. Katika tunzo hii bwana kuna Poco Lee kutoka Nigeria, Henry Lesheref kutoka Cameroon, La Petite Zota kutoka Ivory Coast, Masaka Kids Africana kutoka Uganda, Seira Chips kutoka Nigeria, Anjo Nyigu kutoka Tanzania, Soweto's Finest South Africa na Incredible Ziggy kutoka Ghana. Pia vile vile kuna Best Female Rap Act, yani hapa ni mtumbuizaji bora katika swala la rapa, wanawake ambao wana rap. Nomination hii bwana wamewekwa kina Nadia Nakai kutoka South Africa, Samfa the Great kutoka Zambia, kuna Rosa Ree kutoka Tanzania, Aski kutoka Cameroon, Eno Bone kutoka Ghana, Mofi Dema Queen kutoka Kenya, Miss Banks kutoka Nigeria. Na pia vile vile Best Video Director, yani director bora wa mwaka, hapa kuna Offense kutoka South Africa, Dami Twitch kutoka Nigeria, Director Kenny kutoka Tanzania, Sacha Vibes kutoka Uganda, David Duncan kutoka Ghana, TG Omori kutoka Nigeria, bila kumsahau Daska Toza kutoka Kenya na Dr. Nkene Stephens kutoka Cameroon. Lakini pia vile vile kategori ya mwisho ni Best Newcomer, yani msanii bora anayechipukia. Hapa bwana, tunzo hizi za Afrima wamewapa nomination baadhi ya wasanii kama vile Buster 9929 anaitwa huyo hapo kutoka South Africa. Huyo hapa Nevril kutoka Kenya, anaitwa Komo Mpela kutoka South Africa, Mario kutoka Tanzania, Ira Star kutoka Nigeria, Black Sherif kutoka Ghana, Ruga kutoka Nigeria, Yautaga kutoka Ghana. So kwa mwaka huu bwana, hizo ndo the way nominations zilivyo katika hizo category zote nilizokutajia bwana, Mnyamwezi Harmonize Konde Boy hajapata nomination hata moja, na ni kitu ambacho kimekera watu. Huyu hapa anaitwa Dewa Blanza amesema kwamba bwana, nimeona nguvu ya Diamond. Kuna mtu amesema huyu hapa anaitwa Shebi Skills, bwana Konde Boy mbona kama vile amelala yo, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dominic Feli amesema kwamba bwana Harmonize mbona humtaji wewe, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana mjomba mbona simuoni, wanamzungumzia kwamba mjomba ni Harmonize Tariq huyu Zero ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine bwana mbona simuoni Konde, huyu anaitwa Hansi Dati ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine tena amekuja amesema bwana mbona kama vile wanamuonea wivu tu Konde Boy, huyu anaitwa Official Noini ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Harmonize mbona hayupo, huyu anaitwa Mariga Junior 88. Kuna mtu mwingine amesema bwana Mario bado ni newcomer. Huyu anaitwa Swahili TikTok underscore TZ ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine Harmonize hayupo tena, huyu anaitwa J Don underscore TZ. Ni kwamba kiufupi ni kwamba nikizungumzia comment ambazo zinamhusu Harmonize ni wengi. Ni watu wengi sana wameulizia kwa nini Harmonize hayupo, wengine wamekuja mpaka wametukana. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.